Huku zikiwa ni wiki kadhaa shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza, wanafunzi wa sekondari msingi wa gredi ya 9 kutoka shule tofauti tofauti eneo bunge la Kinango wako na kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya Mheshimiwa Gonzi Rai kujitolea muhanga kujenga madarasa zaidi ya 100 yanayotumiwa na wanafunzi wa gredi hiyo katika kila wadi kupitia ufadhili wa NGCDF Kinango. Hii ni kutokana na shule nyingi kukumbwa na uhaba wa madarasa, ndiposa madarasa mengi yaliyojengwa kupitia ufadhili wa hazina ya NGCDF Kinango yanaendeleza masomo ya wanafunzi wa gredi ya 9. Hili likiwa ni agizo kutoka kwa serikali kuu baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa elimu wa CBC, na tayari Mheshimiwa Gonzi Rai amelitekeleza agizo hilo kwa asilimia kubwa.
Na nafikiri tumemaliza kazi yake. Sasa tutarudi kwa ile primary kuangalia tutafanya nini, kwa sababu 7, 8 na 9 ministry ikituletea kazi itakuwa imefanya nini, imekamilika.
Shule ambazo madarasa yake yanatumika na wanafunzi wa gredi ya 9 zikiwemo ile ya msingi ya Bomani, Gombato, Jitegemee, Magozoni, Mbita, Mbwaleni na Gulanze wadi ya Ndavaya.
Ya hewa na hapa Jitegemee, wazazi wote kwa ujumla, sote tunashukuru kwa hii misaada ya Mheshimiwa Gonzi Rai. Nashukuru kwa huu msaada wa madarasa, manake hii tangu hii shule ikianza mpaka leo haijakuwa na darasa hata moja la permanent.
Nayo shule ya msingi ya Marovesa ilibahatika na darasa moja, shule ya msingi ya Yava darasa moja.
Hivi viwili vya ministry. Na hiyo ministry kama hapana mbunge wa nguvu haileti madarasa hapa mkajengewa. Huo ndio ukweli wa mambo. Na namanya tototo yo CDF tengakala yo CDF na yo ministry kure havilasi vivi yao. Niye Gonzi wa Rai kwa sababu ye Gonzi wa Rai na mwanache yuyu mwanache kwakwe yuyu Ndoro soyo soyo. Mana yuyu Ndoro kwa ministry ukienda CDF ndaona Ndoro. Ukienda kwa ministry ndaona Ndoro. Ye Ndoro achambwa ngonzi virika vilasi ava vinavirika. Achambwa virika kahiri to vya ministry ko yava vinarwazi. Kwa hivyo unacha CDF na vya ministry viri.
Shule ya msingi ya Moyeni pia ikabahatika na ufadhili wa darasa moja. Shule ya msingi ya Silaloni, Mwangea, Zisuhuni, Mabesheni zikifaidika na madarasa mawili. Hatua hii ikiwa ni njia mojawapo ya kupigana na msongamano wa wanafunzi madarasani. Shule ya msingi ya Chengoni pia ikabahatika na madarasa mawili ambayo kwa sasa yanaendeleza masomo ya gredi ya 9. Mheshimiwa mbunge pia katika wadi ya Kasemeni alijenga madarasa mawili katika shule ya msingi ya Miani, na katika wadi ya Kinango pia mheshimiwa alijenga madarasa mawili katika shule ya msingi ya Nzovuni na Chikwakwani. Shule ya msingi ya Ndohivyo, Mafufuni, Kinagoni, Mwangoloto, kwa Kadogo, Mwambani ni kati ya shule zilizonufaika na ujenzi wa madarasa mawili, huku shule ya msingi ya Mdomo ikifaidika na darasa moja ya gredi ya 9 ndani ya wadi ya Samburu Chengoni kutoka kwa ufadhili wa NGCDF Kinango.
Ile dhana walikuwa nayo imewaondoka, na hawa wazee kwa hakika vile wanavyosema, nyayo zako tunazifuata, kwa sababu washaona matendo yako yamesimama hapa na imedhihirisha kabisa kwamba wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Mimi nataka kushukuru sana mheshimiwa. Mheshimiwa, mimi ni mchache wa siasa, lakini kitu ninajua, nimepata mtu mwenyewe wa kusimama na yeye ambaye anatuelekeza vizuri katika hali ya elimu na tunaendelea vizuri. Asante baba, asante kwa hilo darasa.
Hapo nyuma kuna darasa la Kensip lilijengwa na Madam Kuto hapo, na ni amri yako kumwambia peleka darasa Mdomo. Hukuchoka hapo, ukamleta Rita tena akaja akaanza pale mpaka pale. Haya, hiyo ni kazi inahendeka kaihendeka. Ndiyo maana sasa mimi kufa na kupona hata zuzi sasa nigombe siasa, lakini nazunguluka door to door hivi vijiji vyote nimezunguka hii Mdomo kuuza ni haki Gonzia Ulagwe, ni haki Gonzia Ulagwe, ni haki Gonzia Ulagwe, mpaka miji yote nikaimaliza. Kwa sababu gani? Ya haya ambayo ni matunda Gonzi akiwa kitini na gombo longo. Wakati huo chief advisor wangu wa kamati hiyo alikuwa mzee Mnyama hapa, ndiye ambaye huenda kazi hiyo kuzunguluka vivi mpaka kuya hapa pakuza mtu mwingine, pakuza mtu mwingine akizaika tacho. Sasa ndio maana mimi wakati mwingi kufa gari kufa dereva ela hakilala paka pale, kwa sababu ya kumanya faida chikala Gonzi kihini ni hiyo.
Mheshimiwa Gonzi Rai pia alipeleka ufadhili huo wa darasa moja katika shule ya msingi ya Dokata, shule ya msingi ya Bumburi, shule ya msingi ya Nyango, shule ya msingi ya Rorogi, Maendeleo, Kilibasi, Mbilini, Mafundani, Mwangoni, Chirima Chauha, shule ya msingi ya Dzimanya zilibahatika na ujenzi wa madarasa mawili. Katika shule ya msingi ya Kajiweni Central, Maijini, Chizipwa, Mulola, Mwabila, Sega na shule ya msingi ya Chigombero North tayari wanafunzi wanafurahia mandhari ya madarasa hayo. Ikizingatiwa shule nyingi ziko na idadi kubwa ya wanafunzi, kupitia madarasa hayo basi itapunguza msongamano wa wanafunzi na kuboresha zaidi viwango vya elimu ndani ya eneo bunge la Kinango.
Kwa hivyo nataka niweke hili swala wazi, na twazijenga hizi shule. Ukaona niliwaambia kwamba azma yangu na lengo langu ni kwamba huu mtaala mpya ulipokuja ulituletea kama mzigo, kwa sababu wakati waliposema kwamba kutakuwa na ile JSS, wale watoto walikuwa wanataka wajisikie kwamba wanatoka mahali fulani wanaingia mahali fulani, hata japo shule ni ile ya yao, lakini akaambiwa kwamba sasa ameenda junior secondary school, ataka aingie katika darasa ambalo ni tofauti na ile.
Shule ya msingi ya Tsunza nayo ilibahatika na ujenzi wa darasa moja ambalo linatumika na wanafunzi wa gredi ya 9.
Nashukuru Mheshimiwa Gonzi Rai alitujengea darasa hapa, watoto wetu wanasoma vizuri. Tunamwombea kesho pia apate nafasi tena tujengee la pili.
Kupitia juhudi zake Mheshimiwa mbunge pia kwa kutia msukumo wake kwa Wizara ya Elimu nchini iliweza kufadhili shule zaidi ya 76 na madarasa katika eneo bunge la Kinango, hii ikiwa ni awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hapa ni shule ya msingi ya Ndohivyo ambayo ni kati ya shule zilizobahatika na mradi wa madarasa matatu kutoka kwa Wizara ya Elimu pamoja na madarasa mawili kutoka kwa ufadhili wa hazina ya NGCDF Kinango. Hassan Murina ni mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Kwa kusema kweli, hizi project mbili zimeleta manufaa sana hapa shuleni kwa sababu ya idadi ya wanafunzi. Hii shule yote kwa ujumla iko na wanafunzi 1655, na ile junior school peke yake ambapo kwamba ni grade 7, grade 8 na grade 9 ni wanafunzi 651, kwa sababu grade 7, currently grade 7 that 238, grade 8 178 and grade 9 235 learners. So you can see the enrollment ni kubwa sana, 651. Nilipopata hii mjengo miwili kutoka Mheshimiwa Honorable Gonzi Rai ambaye kwamba ndiye mbunge wetu wa Kinango, ni kwamba saa hii ninayo furaha ya kwamba kila mwanafunzi au wanafunzi wote, hiyo enrollment 651, kila mwanafunzi yuko darasani. Grade 7 tuko na madarasa matatu na grade 8 kwa madarasa matatu. Grade 9 nimejengewa madarasa matano na mheshimiwa. Niko na madarasa matatu ambayo kwamba yamejengwa under KPL program, ambapo kwamba ni mradi wa serikali kuu ambao kwamba ilikuwa initiated by the area MP, akafanya juhudi zake na akahakikisha kwamba tutapata hayo madarasa. Nilikuwa na wasiwasi kwa sababu kupata madarasa matano kwa in a period of 3 months haikuwa rahisi. Mara kwa mara kile kimpigia mheshimiwa anaambia mambo itakutengenezea, mambo itakuwa mazuri. Akaweza kuniletea madarasa matatu under KPL na akanambia haya madarasa matatu mwalimu, ni kuhakikisha kwamba grade 9 2025 wote kuhakikisha kwamba wako madarasani. Kwa hivyo madarasa matatu, streams tatu ya grade 9 imebeba wanafunzi 235, boys wakiwa 118 na girls wakiwa 117. Baada ya hapo nilikuwa niko na grade 7, sina mahali pa kuweka. Grade 7 wenyewe ni 238. Mheshimiwa akarudi akaniongezea madarasa mawili under CDF na nimejengewa. Sahihi wanafunzi wote wako madarasani.
Nayo shule ya msingi ya Samburu vilevile pia haijasazwa nyuma kwenye mradi huo.
Tunatoa shukurani zetu kwa venye mlitufanyia kama serikali kuu. Tunashukuru kwa ule mjengo ambao mmetujengea, maana mmetusupport pakubwa sana. Kulingana na idadi yetu ya wanafunzi hapa shuleni ni kubwa, mpaka madarasa yalikuwa hayatoshi. Watoto unapata kwa darasa ni kama 100, lakini sasa tunashukuru Mungu, maana junior secondary wamepata madarasa ya kutosha yenye kupendeza, na sasa nakwambia wanasikia raha, wana enjoy.
Na pia tukiangalia hata upande wa hapo ndani wana lockers, hata wengine hawajawahi kuziona, wameanza kuziona tu hapo. Kwa hivyo tunasema tunashukuru sana kama shule, kama walimu na hata pia wazazi wanashukuru sana.
Shule ya msingi ya Mwembeni pia ilipata ufadhili wa madarasa mawili ya gredi ya 9. Katika shule ya msingi ya Yava, Mwaluvuno, Mbuluni, Mwarovesa, Mabanda, Chifyonzo, Gandini South, Egu, Taru, Mwalukombe, Mwambani, Shauri Moyo, Bumburi, Zimanya, Maendeleo, Mbilini, Mwachanda na Gulanze pia zilibahatika na mradi huo. Wizara ya Elimu pia ilielekeza mradi huo katika shule ya msingi za Mabamani, Tsunza, Mwangoloto, Mwaluganje, shule ya msingi ya Amani, shule ya msingi ya Kinango, shule ya msingi ya St. Joseph, shule ya msingi ya Moyeni, shule ya msingi ya Vigurungani, shule ya msingi ya Tata, shule ya msingi ya Kasageni, shule ya msingi ya Mapanga, Magozoni, Kibandaongo, Mtaa, Bishop Kalu, shule ya msingi ya Mtulu, shule ya msingi ya Nyari, shule ya msingi ya Miani, shule ya msingi ya Mwangoni, shule ya msingi ya Rorogi, Kariaka, Chizaya, Wamasa, Mazola na Mwanda mtawalia. Hata hivyo, Wizara ya Elimu inapania kufadhili madarasa zaidi kwenye awamu ya 4 kwa shule ambazo hazijapata kwa awamu za awali ndani ya eneo bunge la Kinango.
Maduganje kuna mairi, sembe kuna je, nika zinafanywa kefanya. Adawe kuna ulilofanya to kilala ni kwamba 2027 ndampinga uzimaunda kalochere hapa. Je, ndugu zangu, ninamwamba hivi kaka zigomboni Pastor Kakenga na ugazingatieni. Ukifika wakati ufika sisi kura zeruzo sina kikahu kimwenga humpate gonzi.
Urivo uyana wochikala kazi nyingi zirichwa uchikubembeleza china nini uchiza kuikira vilasi viri uchilingwa mgoi tena. Uchiza mwihe kalozi kulinga mgoi unamba vava vapanga kare tavihunda kujengera vilasi vyao. Kadzire twadza wakati wa siasa unamba nachelewa lakini mipango kinuka mezani tanchichisa vava tunazirekesa. Ndo ukaona rodzina rala kure hujamba bahagonzi. Kwa hivyo bahagonzi alola yo miaka miri uzizunguluka manemo na kulola kila siku. So sukuli sozijenga.
Mheshimiwa ametufanyia mengi hii Kigombero, na tusitawanyike, tushikane, mshikamano mmoja. Tunamshukuru pakubwa Bwana Gonzi Rai.
Ni wazi Mheshimiwa Gonzi Rai anajali sekta ya elimu na anajizatiti kuhakikisha viwango vya elimu vinaimarika zaidi ndani ya eneo bunge la Kinango. Ndiposa vijana wa kisasa husema Mheshimiwa Gonzi Rai anaupiga mwingi.